Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? As usual, jukumu lako ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment. Jukumu langu mimi ni kukuletea wewe story ambazo zinafanya vizuri na pengine hujapata nafasi ya kuweza kuzisikia. Falcon ndo langu jina, au sio bana eh? Ni muhimu pia kama utatufuata kupitia Instagram @mwendokasitv. Instagram pia mimi natumia FalconLife_, pale itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kuja na kwenda kupiga story kibao na mimi. Sasa story pia ambayo inafanya vizuri kutokea pande za Nigeria ni kuhusiana na mtu mzima Burna Boy, moja kati ya wasanii wakubwa sana kwa sasa duniani, sio Afrika peke yake. Burna Boy amekuwa akiandika record mbalimbali za kuuza mziki wake kwenye nchi mbalimbali kubwa, lakini pia ana bahati nzuri zaidi ya kuweza kujaza viwanja vikubwa kwenye matamasha yake ambayo amekuwa akiyafanya kwenye nchi mbalimbali barani Ulaya. Sasa bana Burna Boy sasa hivi yuko zake Nigeria ambako amekuwa kila good time maeneo mbalimbali. So jana usiku Burna Boy alikuwa kwenye mizunguko yake akiwa kwenye Lamborghini yake na moja kati ya matajiri wakubwa kutoka nchini Nigeria anaitwa Joey Zaza, moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wa mafuta ambao wanatajiriwa kuwa na utajiri unaofikia kama dola milioni 700 hivi za Kimarekani. So ni moja kati ya marafiki zake Burna Boy ambao ni matajiri kinoma. So wakati Burna Boy anaenjoy na Joey Zaza kwenye Lamborghini, moja kati ya wasanii wa rap ambao wako pande za Nigeria ambaye bado hana jina kubwa, mshikaji anaitwa Dandizi. Mshikaji alikuwa alimuotea mtu mzima Burna Boy na akaanza kumpraise, unajua zile kumsifia, kumrecord. So Burna Boy alifurahishwa na kitendo cha mshikaji Dandizi kuonekana anamfurahia mtu mzima Burna Boy na akaamua kumzawadia kiticha cha fedha ambacho ndio kimekuwa kikimake headline, ambacho ni naira 500,000 ama fedha ya Kinigeria shilingi 500,000 ambazo kizileta Kitanzania ni kama milioni 2 hivi na nusu. Fedha ya Kitanzania kwa naira ya mini pesa Nigeria ni shilingi 500,000. So huu ni upendo ambao Burna Boy anauonyesha kwa wasanii wenzake kutoka Nigeria. Hii sio mara ya kwanza kwa Burna Boy kuwapa fedha wasanii wenzake kutokea Nigeria. Amekuwa akishow love, au sio bana? Utakumbuka pia aliwahi kumpa Portable. Portable ni moja kati ya wasanii ambao wameibuka mwaka jana. Wenyewe anajiita Zazu, au sio bana? Moja kati ya wasanii pia ambao wamekuja na kubuni style yao ya kucheza inaitwa Zazu, wengi wamekuwa wakiitumia. So Burna Boy alishai pia kukutana naye mtu mzima Portable na kumgawia kiasi fulani cha fedha, au sio bana? So ni utaratibu wake mtu mzima Burna Boy. Utakumbuka Portable alimpa dola 1,000 ambazo ni kama milioni 2 pia hivi za Kitanzania. So Burna Boy ana utaratibu wa kuhang na washikaji zake, lakini pia kuwazawadia au sio bana, wasanii mbalimbali ambao wanaonekana kuwa naye karibu, kumfurahia, lakini pia kuonesha ukaribu wao kwake. So amekuwa ni mtu ambaye anawazawadia. So hii story ilionekana kupitia kwenye tweet ya mtu mzima Dandizi ambako alionyesha upendo ambao alionyeshwa na Burna Boy. So tukirudi Kitanzania, comment yako tuachie hapo, tuambie unahisi ni msanii gani ambao anaweza kutoa kiasi hichi cha fedha, au sio bana, kwa msanii mwenzie ambaye anamkubali, yani wasanii kwa wasanii wakapeana zawadi za fedha kwa namna hii, kwa sababu Dandizi bado ni msanii ambaye anajitafuta, lakini Burna Boy yuko pale. So Burna Boy ameamua kumbless Dandizi na kiasi hicho cha fedha. Unahisi ni msanii gani Bongo anaweza kufanya hivyo kwa msanii mwenzake? Tuachie comment yako kupitia YouTube hapo, subscribe, like, comment, share, lakini pia tufuate kupitia IG @MwendokasiTV. Mimi naitwa Falcon, unaweza pia kuja kupitia IG yangu FalconLife_, ukaja pale tukapiga story nyingi zaidi kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo unataka kuvisikia ama pia umeviona na unataka kujua zaidi. For now, ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.